Habari za muda huu, mko poa? Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kuja. Mimi huwa na mambo mengi, kwa hiyo msinichoke. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kampuni yangu ya Prima Afro. Kama mnavyofahamu, nimekuwa nikifanya kazi na Prima Afro kwa muda mrefu kidogo, na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Prima Afro ndo kampuni ya kwanza kuniamini na kunichagua kuwa balozi. Yaani Prima ndo ilikuwa kampuni ya kwanza ambayo ilinifungulia mimi njia. Na ndio maana mpaka leo hii tupo. Kwa hiyo leo tunaingia mwaka wa 7. Sorry, naomba nijibu hilo. Naomba tu nijibu hilo. Kwanza kabisa jamani, mimi sio tajiri. Ndo napambana hapa. Nimewambia tu nalipwa hela nzuri, hela nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi labda ndo mwenye pesa zaidi. Shilole mimi na dada yangu. Yaani kama nina hela nyingi kwanza nitaenda kula pale bure. Kwa hiyo nitaenda kula bure, lakini ndio hivyo tunapambana ili tupate wepesi katika maisha hivyo. Yes, ndio maana tunafanya kazi kila siku. Ah, wewe. Nisha motivate kwenye vitu vingine huku, kwenye kupendeza, kwenye kunini, kwenye kuchapa kazi, kwenye kuwa mama mzuri. Vingine jamani niwaachie matajiri. Sio shamba. Kwa nini wewe shamba? Si ni maamuzi, ni maamuzi. Ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo kwangu mimi sijayaamua kwa upande wangu. Yes. Licha tu ya fantasy kwa jina la mtoto wangu, fantasy ni neno. Kwa mtu ambaye anajua lugha vizuri nadhani atakuwa anaelewa fantasy inamaanisha nini. Kwa hiyo ilitokea tu kwamba fantasy ni jina la mtoto wangu, lakini fantasy pia ni neno ambalo lipo katika hata dictionary. Yes. Lakini kwa elimu. Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda kusimama ama kukaa katika nafasi yangu. Hata siku moja katika haya maisha huwezi kukuta nimetoka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo chochote kile ambacho nahisi kina ulazima wa uwepo wangu ama kuna mtu atahitaji msaada wangu, akiniambia katika jambo ambalo niko nalo uwezo wangu nitalifanya. Yes, lakini pia unajua kama kampuni tuseme ya Belaire, siruhusiwi kuongelea kampuni nyingine kwa leo kwa sababu niko na Prima Afro, lakini ni kampuni ambayo ime involve wasanii wengi tu mbalimbali, ma producer kama kina Estukizi, Rosary, Fina. Kwa hiyo ni wengi tu, sio peke yangu, wapo kina Rayvanny na vitu vingine. Kwa hiyo yes, yeah, that's the answer to you. Kwa hiyo wapo wasanii wengine ambao tayari wapo kwenye kampuni yetu ya Belaire. Kwa sababu ukiongea Rick Ross, mimi nafanya kazi na Belaire, Belaire imenifanya nifanye kazi na Rick Ross. Yes. Wameshanifuata tangia ana miaka mingapi? Tangia miaka 6 nadhani, sasa hivi ana miaka 9. Lakini sijaona kama ni wakati sahihi. Naona kwanza asome kwanza, umaarufu upo ataukuta. Yes, kama amepangiwa na Mwenyezi Mungu kuwa maarufu atakuwa, kama amepangiwa kufanya vitu vingine atafanya. Yes.
Na ni dili hilo tu au kuna madili mengi sana
Mengi sana kusema kweli. Na sio tuko fantasy tu, hata kwa mtoto wangu yule Dylan, yes, napataga mara nyingi sana sana sana. Mpaka manager saa ingine anasema jamani, tuchukue hii hela nzuri. Lakini bado, yani bado wana muda wa kukua. Kusema kweli kwanza of course kama balozi ni kazi yangu kutangaza nywele ya kampuni ambayo nafanyia kazi. Kwa hiyo of course mteja akija kuuliza swali lolote la nywele nitamdirect Prima Afro. Yes, na kuhusiana na kama siku moja ningependa kuwa na nywele zangu au nini, nadhani katika wakati ambao utafika vitu vitaonekana. Si ndio?
Yeah.
Yes.
Wanacho wanakipata.
Sema nyinyi waandishi, hebu ngoja kwanza. Mimi nahangaikiaga sana. Yaani nafanyaga promo mpate zawadi, lakini sijai kuambia hata Hamisa asante. Hivi mmewahi hata kunipa asante? Mnaambiaga?
Ah, kumbe kuna zawadi za waandishi eh?
Yeah, zipo.
Always. Miaka 7 hii mnapata zawadi.
Jamani, nipende kuwashukuru.